Da, fresh rafiki.
Hongereni kwa ushindi.
Ah, bwana tunashukuru.
Mechi ilikuwaje?
Mechi ilikuwa very tough rafiki yangu. Mechi ilikuwa very tough. Tunashukuru kwa uwezo wa wachezaji na kwa uwezo wa benchi la ufundi na kwa kikosi tulichokuwa nacho na matokeo tuliyopata. Ni jambo la kushukuru kupata pointi 3 kutoka kwa Vipers.
Kipi kilikuwa bora hii leo kikawapa matokeo ya ushindi?
Leo kilikuwa bora ni uwezo wa Simba wa kuweza kujua utamu wa mechi za CAF, mechi za kimataifa na utamu wake, ndio hicho kilichokuwa bora.
Ladha, sukari ya mechi za CAF.
Unakuta unakuta mchezaji mmoja mmoja kama Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, mimi namuitaga the Blade Man, anaamua matokeo ya leo kupata pointi 3 kwa Simba kwenye mechi ngumu. Unaona ni uwezo binafsi na jitihada binafsi. Ni Mwamba wa Lusaka leo alikuwa bora kila eneo la uwanja, kila eneo la uwanjani ndani ya pichi, na ndio ambaye aliamua matokeo ya leo. Simba watoke na furaha, wana Lunyasi leo waende wakalale mjarabu kabisa wakiwa wanashangilia kupata pointi 3 na kuweza kukaa nafasi ya pili kwenye kundi lao.
Pengine kwa naweza kusema matumaini yale ambayo mlikuwa nayo, yale mahesabu ya ramli, Ahmed Ally anaita tuki waki, ni kama yanaondoka sasa.
Ni mahesabu ambayo mwanzo kabisa tunaanza mashindano tulikuwa na mahesabu makubwa, lakini mwanzo ya hapa katikati yalififia. Sasa hivi naona mahesabu yanaanza kurudi taratibu taratibu na kuwa na mahesabu kidogo ya kuweza kusema kwamba tuna mechi moja ambayo ni very tough game ambayo tunakuja kucheza na Horoya. Ni mechi ambayo wana Simba inabidi tujitokeze kwa wingi. Ni mechi kwetu sisi ni finali. Mimi naifananisha na finali tulicheza nafikiri na Kaizer Chiefs msimu uliopita ya shirikisho. Unaelewa, mimi naifananisha na ile. Ni mechi ambayo inabidi kujitoa kwa hali na damu. Kama kuna uwezo wa kafara basi hata makafara yatoke ya kufa mtu. Ni finali kwetu sisi ambayo itatufanya tuingie robo finali.
Kafara tena namna gani Sheikh?
Unajua ni mechi ngumu sana. Unajua tumecheza na Vipers tumechukua pointi 6 kutoka kwao. Vipers hajui ladha ya mashindano ya CAF. Hajui ladha. Ndio kwanza ameionja ladha kwa kuingia group stage msimu huu. Kwa hiyo tunacheza na Horoya, anajua ladha ya kufika makundi, anajua ladha ya kufika robo finali. Kwa hiyo ni mwenzetu, ni giant mwenzetu na ana tekniki za kutosha. Unaelewa? Kwa hiyo tunacheza na mtu mbabe mwenzetu, mbishi mwenzetu. Kwa hiyo ndio maana tunahitajika tufanye jitihada zote hii mechi tuweze kutoboa, tumfunge Horoya hapa ili tuweze kumnyong'onyesha, kwa sababu leo na yeye kapoteza nyumbani, anakuja huku akiwa kapoteza. Sisi nyumbani leo tumeshinda, tunakuja kucheza na yeye. Kwa hiyo tuweze kumnyong'onyesha hapa na safari yake tuikatishe, kwa sababu tukishinda hiyo mechi hapa, kati ya Horoya na Vipers watakuwa safari yao imeisha hapa. Simba tuna matumaini ya kwenda mbele, kwa sababu game inayofuata Simba tunaenda kucheza, tukishacheza na Horoya tunaenda kucheza na Raja ambaye atakuwa anafikia atakuwa na pointi za kutosha. Sasa hivi ana pointi 12, ana mechi moja na yeye ya nyumbani, anakuja kucheza na Vipers. Unaelewa, ni mechi ambayo naona kabisa Vipers hawezi kutoka salama kwa Raja, atachukua pointi zote 3. Kwa hiyo atakuja kucheza na sisi, atakuwa amenona zaidi akiwa na pointi 15 zake, sisi tukiwa tunahitaji matokeo kivyo vyote. Kwenye ushirikiano wa mpira upo, tunaweza tukatengeneza kitu ambacho kinaitwa undugu wa ghafla, tunaweza tukahurumiwa kidogo, kwa hiyo tukapata matokeo zaidi mazuri zaidi. Horoya nani Raja Casablanca akiwa hana pressure na matokeo yoyote, hata tukimfunga goli 10 yeye ameshafuzu.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba pamoja na kwamba mnaamini mechi ya kuwavusha ni hii dhidi ya Horoya, lakini mnaamini kuna kijidoti kidogo hivi mnaweza mkakipata kutoka kwa Raja.
Ya, tuna kidoti kwa sababu tukicheza na Horoya hapa tukishinda Simba tunakuwa tuna pointi 6, tuna pointi 9. Horoya ana pointi 4. Akicheza nyumbani kwake na Vipers akishinda bado atakuwa hatufikii. Lakini tunahitaji tuwe stable zaidi, tunahitaji tuwe makini zaidi, na ndio maana mechi yetu ya hapa inahitajika sisi tushinde ili tukienda kucheza na Raja nyumbani kwake basi tuwe kidogo na sisi tunaweza kuhema, hata Raja mwenyewe anaweza kutuhurumia hurumia kidogo, tukapata hata sare kidogo tukajiimarisha zaidi.
Bana, nini ambacho pengine kinahitajika kufanyika kwenye mchezo unaofuata ambao nyinyi mnauita mchezo wa finali?
Kinachohitajika kikubwa ni mchezo wa fainali, kuanzia viongozi, mashabiki, wanachama, tuungane kwanza kwa sasa hivi tuwe kitu kimoja pasipo kutupiana maneno yoyote. Zile shutuma za viongozi, shutuma za nini zitakuwepo na zitaendelea, lakini kwa sasa hivi tuungane, tuinusuru hii timu hapa iliko, tusonge mbele, alafu mbele tukae tuongee ya kwetu. Ya kwetu hayajaisha, bado yuko chumbani anafukuta, lakini sasa hivi tuegemee kwenye timu yetu ambayo ndio inayotufanya kila mtu anajitanua, kila mtu anajidai akivaa jezi, na hata wale waliokuwa pale wanaendesha magari mazuri kutegemea na miguu na umoja wale wachezaji uwanjani na kitu anachokifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuungane, tuhakikishe tunachukua pointi 3 za Horoya, alafu mengine yaendelee.
Mechi ambayo ilionekana ni rahisi, hamjajaza uwanja.
Ugomvi wetu wa chumbani uendelee.
Mechi hii dhidi ya Vipers. Nataraji kwamba kwenye mechi hiyo ya finali inaweza kuwa rahisi kujaza full house.
Unajua ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja mtangazaji, mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao wengi wetu sisi tunapenda vitu vizuri.
Sasa
Unaelewa, tunapenda vitu vizuri. Mimi nikuhakikishie, na nafikiri ni mashabiki wote wa Tanzania tuko hivyo, unaelewa.
sio mashabiki wote wa Tanzania.
Lakini unaowaona hapa nafikiri ni zile sura ambazo kwenye macho yako unazionaga kila mechi.
Sasa
Unaelewa? Huwezi kuzikuta sura Ngeni, kwa sababu timu bado haiko vizuri, haichezi vizuri. Kwa hiyo mtu hawezi kutoka mkoani akapoteza nauli yake akaja kuiona Simba ambayo inacheza kama inakung'uta seafu, inataka kung'atwa. Unaelewa? Kwa hiyo hawezi kufanya hicho kitu, anajua na anapoteza nauli yake, haji kupata burudani anayoitaka. Kwa hiyo yuko tayari tu alipie kingamzi chake au angalie bandani atoe 500 yake. Unaelewa? Lakini timu itapokuwa vizuri, itapokuwa ina uwezo wa kumfunga mtu hapa goli za kutosha na timu inacheza vizuri, huwezi kupiga kelele. Kaa tu wewe afisa habari, fanya la kwako, watu watajaa hapa kama kawaida.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.